Tanzania. Jambo la kwanza, tuilinde hifadhi yetu ya Ngorongoro kimazingira kwa nguvu zote. Hatuna mbadala. Leo hii ukiangalia wageni mbalimbali hawa wametoka duniani kwa ajili ya kuja Tanzania. Hifadhi hii ikipotea, hatutowaona hawa wageni wanaokuja. Nimeona kwamba tuna kila sababu kama serikali kwa ujumla wetu kwamba Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira, Wizara ya Maliasili na Utalii na kushirikiana na wadau mbalimbali, jinsi gani tufanye juhudi ya pamoja kuhakikisha swala zima la magugu vamizi ambayo yanaingia katika eneo hili la Ngorongoro, lazima tuweke mipango mipana ya kuweza kuishughulikia. Lengo kubwa ni kwamba hifadhi yetu hii ya Ngorongoro iendelee kuwa hifadhi mashuhuri sana duniani. Lakini washukuru sana wahifadhi hapa Ngorongoro kwa ujumla wenu kwamba licha ya kwamba majani vamizi yanajitokeza, lakini mmeamua kutumia juhudi mbalimbali kuchukuliana na wadau wetu ambao wanasayansi wanaofanya tafiti mbalimbali hapa, lakini na nyinyi mmeona kwamba mnafanya kwa mechanically, mnachukua mitambo kuweza kutoa magugu yanayovamia hapa. Niwapongeze kwa hii kazi kubwa zaidi. Lakini kubwa zaidi niitoe ushauri kwamba hapa ninaona sasa hivi wageni wamekuwa ni wengi, na hili bwawa wetu bwawa asilia hapa lipo hapa. Kwa upande wangu mimi, wa upande wa mazingira, ninaona magari yakipita hivi mengi, mvua ikija manake itazoa siltation na kuingiza katika bwawa hili asilia, manake kima cha maji kitapungua. Kwa hiyo muangalie mtafanyaje, mweke utaratibu mzuri wa management wa manake mama amefungua fursa. Leo hii tunashuhudia magari mengi yamejazana hapa kuliko kawaida. Kwa hiyo niwaombe tu kama kwa utaalamu wenu mtaangalia mratibu vizuri jinsi gani tuyafanye magari yakae vizuri, lakini yasisababishe mmomonyoko wa udongo ambao utasababisha hili bwawa letu ambalo la maji baridi hapa Ngoitokitok likapata mchanga mwingi na kuweza kuhakikisha kwamba ile radha yake ikawa kupungua. Lakini kiujumla niwapongeze sana. Na mimi niwaombe nyie wahifadhi, fanyeni kazi yenu kwa nguvu zote. Tuna utajiri huu ambao haujawahi kutokea. Tukumbuke hifadhi hii monthly zaidi ya bilioni 20 zinaingia hapa. Hili ni jambo kubwa, lazima tulitunze kwa nguvu zote katika uchumi wa nchi yetu.
Tumenunua mitambo mipya ya kuweza kufyeka maeneo yote ambayo yameathirika, lakini hiyo sio suluhu ya kudumu pekee. Tumewaengage pia wenzetu wa vyuo vya utafiti ikiwepo chuo cha TAWIRI na Nelson Mandela ambao wanaendelea na research ya kutafuta namna bora ya kisayansi ya kuyatokomeza magugu yote haya kwa maana ya kuwa na solution au suluhu ya kudumu. Lakini pia tumeendelea kuhamasisha wenzetu ambao ni wadau wa mazingira waendelee nao kuchukua hatua katika maeneo yao, kwa sababu haya magugu vamizi hayajaonekana peke yake. Tunaweza tukayatatua huku Ngorongoro, lakini maeneo mengine yakawepo. Kwa hiyo bado yakawa yanaendelea kuletwa. Kwa hiyo hatua zichukuliwe, kwa sababu hii sio tatizo la pekee yake Ngorongoro, ni tatizo la kitaifa. Na naamini na natambua kuna initiative za kitaifa za kutatua shida hii ya magugu vamizi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.